Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 26, siku ya Jumapili. Mada inasema patakatifu na sheria. Soma Ufunuo 11 aya 19, Kutoka 25 aya 16, Kutoka 31 aya 18 na Ufunuo 12 aya 17. Je, vifungu hivi vinaonyesha nini kilichokuwa ndani ya sanduku la agano katika patakatifu pa patakatifu pa hekalu? Siku ya upatanisho ilikuwa siku ya hukumu. Israeli wote waliamriwa kushiriki katika tukio hili kwa toba, kujichunguza nafsi na kujiepusha na kazi zote. Tazama Mambo ya Walawi 23:29 hadi 31. Ni katika siku hii pekee ambapo kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Pale katika chumba cha ndani kabisa cha patakatifu palikuwa na sanduku la agano. Ndani ya sanduku kulikuwa na sheria ya amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwenye bamba za mawe. Kifuniko cha dhahabu cha sanduku kiliitwa kiti cha rehema, ambapo damu ilinyunyizwa ili kutakasa patakatifu kutokana na dhambi. Uwepo wa Mungu ulionekana katika utukufu wa sheria juu ya kiti cha rehema. Kila dhabihu iliyotolewa ilifunua rehema ya Mungu kwa wanadamu wenye dhambi. Lakini siku ya upatanisho inaonyesha kwamba dhambi inakumbukwa hadi siku ya hukumu, Waebrania sura ya 10 aya 3, na kwamba inaweza hasa kuondolewa tu kwa imani katika damu ya Kristo ili kutakasa kutoka katika dhambi, Petro wa kwanza sura ya kwanza ya 18 na 19. Huko mbele za Mungu, rehema na haki vinaungana kwa uzuri. Akitazama ndani ya patakatifu pa mbinguni, Mtume Yohana aliona hekalu la Mungu likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana. Ufunuo 11 ya 19. Pambano Kuu inaongeza maelezo haya. Ndani ya patakatifu pa patakatifu katika hekalu la mbinguni, sheria ya Mungu imehifadhiwa katika hali ya utakatifu, sheria iliyotangazwa na Mungu mwenyewe katikati ya radi za Sinai na kuandikwa kwa kidole chake mwenyewe kwenye mbao za mawe. Sheria ya Mungu katika hekalu la mbinguni ndiyo nakala halisi ya sheria ya Mungu, ambayo kanuni zilizoandikwa juu ya mbao za mawe na kuandikwa na Musa katika Torati ilikuwa hati isiyokosea. Wale waliofikia uelewa wa jambo hili muhimu waliongozwa hivyo kuona tabia takatifu isiyobadilika ya sheria ya Mungu. Waumini wa Kiadventista wa awali walipojifunza juu ya kile Biblia ilichofundisha juu ya patakatifu, walitambua umuhimu wa sheria ya Mungu na Sabato katika kiini sheria ya Mungu. Walitoa hoja kwamba ikiwa sheria ya Mungu ilionekana kwenye sanduku la agano katika patakatifu pa mbinguni, kwa hakika haingekuwa imeondolewa pale msalabani. Fikiria juu ya Sabato ambayo kwa maili 1000 kwa saa inakuja kwetu kila wiki na bila kukwamishwa na chochote. Je, hilo linapaswa kutuambia nini kuhusu umuhimu wa fundisho la uumbaji? Ni fundisho gani lingine ambalo lina ukumbusho wenye nguvu na unaojirudia? Hii ni Mei 26, mada inasema patakatifu na sheria. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.